Muda mchache baada ya waziri mkuu wa Ufaransa Francois Bayrou kupoteza kura ya imani bungeni, shinikizo la kupatikana mbadala wake linaongezeka huku baadhi ya wanasiasa wakitoa wito wa kuwepo muafaka wa kitaifa kulinusuru taifa hilo kuingia kwenye mkwamo wa kisiasa na kiuchumi. Mohamed Khelef na taarifa zaidi.
Miongoni mwa wanasiasa wakubwa waliojitokeza hivi leo kuzungumzia hali inayoendelea nchini Ufaransa ni aliyekuwa waziri mkuu wa nchi hiyo na kiongozi wa sasa wa kundi la Renaissance, Gabriel Attal, ambaye amemtaka Rais Emmanuel Macron kumteua haraka mpatanishi wa kuzileta pamoja pande hasimu kabla ya kuundwa kwa serikali mpya.
Je dis de manière très claire que le président de la République désigne une personnalité en dehors qui ne sera pas Premier ministre, mais qui aura vocation pendant semestre à réunir 7 jours sur 7, 24 heures sur 24, les chefs de parti politiques.
Ninasema kwa uwazi kabisa kwamba rais wa jamhuri yetu lazima mteue mtu mashuhuri kutoka nje ya kundi la wanasiasa na ambaye hatakuwa waziri mkuu, lakini ambaye atapewa jukumu kuwaleta pamoja viongozi wa vyama vya siasa masaa 24 kwa siku kwa kipindi cha wiki 3 zijazo.
Vous appelez un négociateur. Oui, un négociateur, ce qui se fait Adrien Gindre dans quasiment.
Akirejelea mazungumzo yake binafsi na Rais Macron, mwanasiasa huyo alisema alimweleza Macron kuwa pale inapotokea hali kama ya nchi yake ambapo hakuna chama chenye wingi wa kutosha bungeni kuweza kuongoza serikali peke yake, njia pekee ni kuwa na mwafaka wa kitaifa. Kwa upande wake, waziri wa sasa wa mambo ya ndani wa Ufaransa Bruno Retailleau amesema ni lazima Macron apate waziri mkuu mpya haraka iwezekanavyo ili kukwepa shinikizo la maandamano yanayotarajiwa kuanza kesho. Retailleau anayeongoza chama cha mrengo wa kulia cha Republican amesema, na hapa namnukuu, "Tunahitaji waziri mkuu haraka sana, kwani hapapaswi kuwapo ombwe la madaraka kabla ya maandamano ya Jumatano ya vuguvugu la mrengo wa kushoto," mwisho wa kumnukuu. Vuguvugu hilo limeitisha maandamano kwa jina la tufunge kila kitu ambayo yataanza kesho Jumatano, huku tayari vyama vya wafanyakazi vikiwa vimeitisha migomo itakayoanza tarehe 18 mwezi huu wa Septemba. Jioni ya jana wabunge waliiangusha serikali ya waziri mkuu anayeelemea mrengo wa kati kulia Francois Bayrou, hatua ambayo sasa inalazimisha Macron kusaka waziri mkuu wa tano ndani ya kipindi kisichozidi mwaka mmoja. Wabunge 364 walipiga kura ya kutokuwa na imani na Bayrou dhidi ya 194 waliomuunga mkono, na anatarajiwa kuwasilisha barua yake rasmi ya kujiuzulu hivi leo. Kura hiyo inachukuliwa kama ulipizaji kisasi dhidi ya uamuzi wa Macron kulivunja bunge na mwezi wa Juni mwaka 2024 na kupelekea uchaguzi mpya aliyodhani ungeloimarisha muungano wake wa kisiasa unaoelemea siasa za mrengo wa kati zinazopendelea mafungamano zaidi na Ulaya. Lakini bahati nasibu hiyo ilimgeukia Macron na matokeo yake akapata bunge lililogoika zaidi na lisilo na chama chochote chenye nguvu za kutosha kwa mara ya kwanza katika historia ya karibuni ya Ufaransa.